Yani hivyo inaanza why, kisha how ndo inayofuatia.
Sawa. That is great. Coach Denis, karibu sana. We are actually Coach Denis has joined us right here. Niliwaambia mwanzo.
Thank you so much.
Yeah, karibu sana kaka.
Nashukuru sana. Hope mko salama.
So we have been waiting for you eagerly to learn from you.
Oh, really? I think I've been waiting to learn from everybody.
Okay, thank you, thank you, thank you for that. For that is nice. God bless you. So we have a program where we pick books for every month na tunasoma, lakini this month we made a choice of picking Start with Why with written by Simon Sinek.
Perfect.
So we wanted our discussion to be centered around this book, but I'm very sure we will kind of benefit from a little bit of your experience in the coaching, in life coaching, and specifically in the leadership and personal development side. So you guys, everybody, this is Book Club 11, Coach Denis, Book Club 11. Na very eager to learn, watu ambao wana utayari mkubwa wa kujifunza, watu ambao kila siku sisi tupo kwenye jilamba la kujinoa kifikra. Kwa hiyo ni sehemu kabisa ya watu ambao wapo na utayari wa kujifunza kutoka kwako. Na Book Club 11, this is Coach Denis. He is an expert in leadership. He's one of very profound public speakers here in Tanzania. And also he's a certified. I know few people who are actually doing such a thing with certification. Wengi wana chip in tu kwa sababu like ndo wameona ndo why yao hiyo, hata wajui how na what, wameanza sawa ni why they just getting, lakini if you are kama unafanya mpaka kwenye extent ya kurasimishwa kiasi hiko, I'm very sure that has something to do with your expertise. Kwa hiyo umekuta tumediscuss kwa ufupi, kwa udogo kuhusu kitabu maeneo machache, na umekuta tu kwa baadhi ya washiriki wakichangia, lakini I want us to go direct to the questions and answers, na naamini kupitia hayo washiriki wengine watashiriki kuuliza walionayo, na tutakuwa tuna discuss kitabu huku pia tuna cover mambo yote ambayo tunayo kichwani ambayo tunatamani tuweze kuyaweka kwenye hii meza. So I'll welcome you to either kind of greet or say hi, alafu I'll jump to the first question. Welcome.
Wow, thank you so much. I'm so proud to be here this evening. And first and foremost, I want to thank you for the opportunity to join the club and to be part of the club. Reading books has been something that has been growing with me ever since I was young. And I love books. Sometimes I walk with books. Everywhere I go, you'll find a book. In my car, you'll find a book. In my phone, you got hundreds of books everywhere. So reading books is something that can, I was told long ago, by reading books, you can become 65 years old wise while you're still in your 20s. So that's how far books can take you. They can take you where your legs have never been, simply because of reading. So my name is Coach Denis Gaudence, a certified John Maxwell Leadership Coach and expert. And I'm married. I'm a father of two, and I'm still counting.
Safi sana.
So it's a pleasure being here. I basically work with people to grow them personally and professionally. I help people individually, groups, but also I do a lot of corporate training programs with companies focusing on leadership, but also on other key aspects of life. So I want to pause there and just, yes, proceed from there. We'll get to know more.
Thank you so much. Thank you. That was a nice introduction. Congratulations for still counting, by the way.
I think you're muted.
At least that's a good why for you to be on earth. You're here to
Isaac, you're muted.
Oh, sorry.
Isaac, you're muted.
Sorry, sorry, sorry. Nilikuwa nasema kwamba that was a good introduction. Na pia hongera because at least you're having a why for existing. You're still counting. At least you're having something to do on earth. You know what you're here for. That is not nothing. So congratulations. Now, Coach Denis, wewe ni mtu ambaye una Una uzoefu kwenye masuala ya uongozi, lakini pia sio tu uongozi katika corporate sectors, hata kwenye biashara pia, kwa sababu pia wengi ambao wanasikiliza na kushiriki mjadala huu ni wafanyabiashara au katika maeneo ya kazi. Unadhani ni nini ambacho kinawakumba watu au nini kinachowazuia watu kustick kwenye why au kuwa na hiyo why kabla ya kufanya mambo ambayo wanafanya? What makes them fail? Yeah, as simple as that.
Wow, that's a very powerful question, yet very big question. What really make people fail to stick?
Fail to be productive in the businesses. Yeah.
Perfect. Would you reframe that again? Nataka kupata connection ya the why.
Okay. Okay. In your experience, what is the biggest reason that people or organizations have low productivity? What's the problem?
Kuna factor nyingi ambayo inafanya organizations zinakosa productivity, na tunasema everything rises and falls on leadership. I strongly believe kwamba with the right leadership, the organization rises. With the right leadership, everything goes well. And why leadership? Kwa sababu kwenye aspect hii hii ya leadership tunasema kwamba a good leader sio tu anakuwa na uwezo mzuri wa kuongoza. I mean, they can, I want to know which language should we stick with, Swahili or English?
Swahili will be better.
Perfect. Maana kwamba kiongozi sio tu anajua kuongoza, lakini ni mtu ambaye anaweza akawaspot watu kwenye kwanza akaielewa timu yake, akaelewa kila mmoja kwenye timu yake, halafu akamweka kila mmoja kwenye nafasi yake. Sasa ukishindwa kumpanga kila mmoja kwenye nafasi yake, ni kama kwenye timu ya mpira, ujue kwenye timu yangu goalkeeper ni yupi, defender ni yupi, kiungo ni yupi na striker ni yupi. So inaanzia game hapo. Kwa hiyo ukishampanga kila mmoja kwenye nafasi yake ambayo hapa anaweza kuwa productive, inakuja swala lingine sasa la resources. Resources zipo, kama resources zipo perfect, lakini kabla ya resources zipo, tunarudi kule kule kwenye kitabu cha leo. Kwa nini hawa watu wapo wana exist? Why? What's the vision? Kwa sababu the vision ni kitu kikubwa sana ambako kinawafanya, why are they doing what they are doing? Ili yani ukishafanya hicho unachokifanya, tufanye nini? Tukishakuja kazini tunafanya nini? Why are we coming to work in the first place? Why are we here? If the company doesn't have a very strong why for their existence, the strong vision that they own it and they have a reason to fight for, sometimes they can just, hata kama wana kila kitu, ni ngumu sana kuweza kupambana na kupata ile productivity ambayo wanaipata. Kwa hiyo when they have a very strong reason why they come to work and they have a great leader and the leader understand where to locate them kwenye maeneo yao ya msingi na una resources ambazo zinatakiwa, na kila mmoja akawa na ownership ya nafasi yake na jukumu lake, lakini sio tu akawa na ownership, lakini bado pia akapata kuwa na accountability, akawa na uwezo mkubwa wa kuwajibika kwamba matokeo yakiwa mazuri au yakiwa mabaya, bado anajua kabisa mimi ndo nina own hiki kitu, mimi ndo mtu wa kwanza kuwajibika. Kwa hiyo with that in the picture, ina uwezo wa kuboost productivity kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia inaendelea sasa factors zingine kama standards, core values za taasisi, core values zao ni zipi, kwa sababu mwisho siku sio tu sasa hivi dunia haisupport tu kile ambacho unakifanya, wanaenda nyuma zaidi. Kwa nini unafanya unachokifanya, alafu unachokifanya unakifanya kwa namna gani? What's your mission? Kwa sababu okay fine, kama reason ni kupata pesa, tunataka kupata pesa kila mmoja, lakini unapataje pesa? Kuna mwingine anaweza akaipata pesa kwa kukaba au kwa kuua mtu, lakini pia akapata pesa kama lengo ni kupata pesa. Kwa hiyo watu bado wanarudi kwenda, okay, sawa, tunajua unataka kupata pesa, lakini umeipataje? Alafu ukishaipata so what? Kwa hiyo nafikiri nikijibu kwa haraka haraka, out of many other factors, naweza kusema kama kutakosekana hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja hapa, definitely utakuta kampuni zingine zinafanya vibaya kabisa, zingine zinafanya kazi average, zingine zinafanya kazi vizuri kama all this that I've spoke about vitakuwa vina exist. Mfano mzuri unaweza ukaangalia hata kwenye club zetu za mpira, kuna klabu kubwa tatu, lakini kuna moja hiyo sitataka kuitaja jina, yani wana kila kitu, kila kitu, yani they have everything lakini kwa nini always wanashika namba tatu? Kwa nini always hauwaoni kama yani wanatumia energy? Kwa hiyo utaangalia katika vitu ambavyo nimevitaja tayari utakwisha kujua ni nini ambacho kina miss.
Asante sana, Coach Denis. I love your answers. Na pia naomba tusitaje hiyo club, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao.
Isaac, you're muted.
Okay, the other also Sawa.
Isaac, uko muted, uko muted, sikusikii.
Poleni sana. Haya, so nitatoa fursa pia kwa book club members kuuliza chochote walichonacho. Kama mtu yupo na ana jambo anataka aulize before I actually throw the second question, you guys are welcome. So kama una jambo unataka kuuliza, unataka kuchangia kutoka kwenye mazungumzo, be very free anytime you can raise your hand digitally. Actually, you can click the icon. Alafu tutafurahi sana kukusikia. Kwa as we wait for somebody else to actually ask a question that they have, niulize swali kwamba unajua maisha yetu yamejaa changamoto, hasa hasa kwenye tunapokuwa tuna engage na watu wengine. First, we cannot escape that. Lazima tu interact na watu ili tutengeneze either kipato au tutengeneze that well-being. Kama ni kwenye familia, lazima tu uta interact na watu from every level. Sasa how do we sisi kufahamu our why, how does it help us? How does it give us the ability to overcome challenges? Like, is there any correlation between knowing your why or starting with your why and your ability to overcome challenges? And what else can people do on top of that to actually overcome challenges in business, family, and work?
Wow, that's another good question. Very good question. From my perspective and my experience, najaribu kuona kwamba kujua why inakusaidia sana ku overcome challenges nyingi sana, kwa sababu unafahamu kuna ule msemo wa Kiswahili unasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Ule msemo wa Kiswahili unasema baniani mbaya kiatu chake dawa, unaona kuna watu wawili hapa, kuna baniani alafu kuna mtu ambaye anaitafuta dawa, na dawa ni kitu ambacho unakihitaji cha lazima, bila dawa hauwezi kupona. Lakini inakwambia nini? Kwa sababu huyu baniani kiatu chake ni dawa ya kitu unachokitaka, to some extent inaweza ikakujengea uvumilivu. Kwa najaribu kusema ukifahamu your very strong why kwenye maisha, ukijua the reason for your existence, au ukijua hata kama is not your personal why per se, inakusaidia. Kwa mfano, I'll use my personal story. I didn't start straight kwenye hiki kitu anachokifanya miaka ya sasa hivi, lakini my dad wanted me to be a good landscaper, and I did went through landscaping, and I can say I'm one of the best landscapers in our country, very good landscapers, and I worked with landscaping firm for almost 8 years. Lakini in the line I came to realize kwamba hii landscaping ambayo kwa sasa hivi ndio ambayo nimefanikiwa kuwa trained, ndio ambayo ninaweza kuifanya vizuri na ndio ambayo nina uwezo wa kuitumia kufika kule ambako ninakwenda. Kwa hiyo hii nitahakikisha kwamba naifanya vizuri na nitajituma niweze ku raise funds za kutosha kuweza kusoma kile kitu ambacho ninakitaka, kwa sababu degree ya kwanza ni jukumu la mzazi, lakini ya pili ni maamuzi yangu, nitapanga kile ambacho ninachokitaka. Kwa hiyo by that time nilikuwa kuna baadhi ya kampuni nilikuwa nafanya kazi, mabosi ni wakorofi, ni wababe, wanaonea, wanaumiza. Lakini at that point nikasema no, I will not quit kwa sababu moja tu, hapa ndiko ambako kama nina ndoto za kwenda kufanya kitu ninachokitaka kufanya kwenye maisha yangu, hii ndo njia pekee kwa sasa nilionayo ya kuweza kufika kule ambako ninakwenda. Kwa hiyo kwa sababu ile, japo haikuwa no my perfect why, lakini nilielewa hapa ni kitu ambacho lazima nikifanye. Kwa hiyo ikanipa uvumilivu. Mtu anakutreat vibaya, unatukanwa, muda mwingine unachukuliwa poa, muda mwingine unafanya kazi credit anachukua mwingine, muda mwingine unapewa kazi ambazo ni zile sometimes tunasema zile donkey works. Kwa hiyo unajikuta unagundua unavumilia kwa nini? Kwa sababu unajua hapa hivi hiki ni kituo, hapa sio destination yangu. This is not the place I'm going to spend the rest of my life. Lakini for now I need it. Kwa hiyo unarudi kwenye the same question kwamba ukifahamu kwa nini unafanya kitu fulani, hata kama ni kwa muda, inakupa nguvu ya uvumilivu, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto zingine utaziepuka simply tu kwa kuvumilia, simply tu kwa kuweza kujenga resilience. Lakini hiyo resilience na ability ya kuwithstand haiwezi kutokea hivi hivi, kwa sababu kwanza hicho kitu haujapata strong why yake. Ukishakigundua kwamba this is my door and I will have to do whatever it takes to stay in the door, then at that point kila kitu kinakuwa irrelevant. Kwa maneno mengine ni kwamba inakupeleka kwenye your big picture.
When you have your big picture in your mind, inakusaidia ku overcome hizi temporary au immediate challenges. Yani unakuwa unaona, unafikiria beyond what is a problem now, kwa sababu unaona mbali. Kwa kufikiria tu hivyo, kuna baadhi ya issues zinakuwa tena sio issues, japo ni kwa mtu mwingine ambaye sasa hana mtazamo huo, zinaweza zikawa ni big issues, anaweza akacomplain usiku na mchana, akalalamika, akaandika barua sita saba. Lakini kwa mtu ambaye anajua hapa anapita, hapo unavumilia. You get it? Kwa hiyo the bottom line ni kwamba yes, naamini kabisa mtu akifahamu vizuri why yake. Sasa ukirudi kwenye your very personal why, inakusaidia kwenye challenges nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ukishaifahamu your personal why, inakuongezea kitu kingine hapo, ownership, yani ile vision ambayo unaenda kuipambania unakuwa una own. Kwa mfano hata kama una ndoto za kufungua biashara, una ndoto za kufanya kazi kwenye sehemu fulani, inakusaidia sana. Kwa nini? Ukishakuwa na ownership, mtu mwenye ownership unamtofautisha na mtu asiyekuwa na ownership kwa sababu kama mbili au tatu. Ya kwanza, mtu mwenye ownership hahitaji kusukumwa kufanya kitu, utajikuta mwenyewe tu unakomaa kukifanya pasipo drive ya outside. Mtu mwenye ownership hawezi kupata usingizi usiku eti. Yani you cannot sleep. Yani ukaingia kitandani saa 3 ukaamka saa 1. Kuna muda tu katikati hapo usingizi, kwa sababu kitu ulichonacho kwanza, kuna muda kinakushtua mwenyewe, unasema hivi nitaweza kweli? Alafu at that point tuna expect kwamba hicho kitu sometimes kinaweza kuwa kiko very radical, sio kila mtu anaelewa. Unajua sometimes watu tunapoteza muda kwa kushare vision zetu na watu ambao sio za kwao, yani hawezi kukuelewa. Kuna wachache watakuelewa haraka, lakini kuna wengine watakwambia, "Wewe umeona wapi? Haiwezekani." Kwa hiyo kuna muda mwingi utakosa usiku usingizi, utabaki unajiuliza hivi nafanyaje? Hizo time zote za kufanya brainstorming zote hizo zinakufanya uende. Lakini another one ni kwamba hata wakati mambo ni magumu, hakieleweki chochote, bado unakuwa na ile resilience ambayo ni very natural ya unaanguka unainuka, unaanguka unainuka. Watu wanasema mbona jamaa alikati tamaa, mbona jamaa alichoki? Lakini kwa sababu tayari you have a very strong why and you have believed in it, I say, yani ni ngumu sana mtu kukutoa kwenye reli kirahisi rahisi. Kwa hiyo narudi kwenye msumari wa mwisho pale pale kwamba the minute you know your why and you clearly see it, yani you have maximum clarity kwenye your why, ni ngumu sana mtu kukutoa kwenye reli. Na the good news ni kwamba yani sometimes you can realize your why hata ukiwa na miaka 50, not necessarily ukaigundua right in your 19s or in your 20s or in your 30s. Sometimes inaweza uka take a lot of time to know. Na sometimes the best way to discover your why inaweza ikawa kwenye hicho kitu ambacho hukipendi, kwa sababu ili uweze kujua original lazima uweze kujua fake ikoje kwanza. So sometimes tunataka tuanzie moja kwa moja kwenye original. So sometimes mimi nikiamini on the other side, ukianzia moja kwa moja kwenye your why ni easy kukata tamaa kwa sababu you don't know the other side. Lakini sometimes ukianza sehemu ambayo unajua kabisa this is not something, this is not exactly what I want. Kwa sometimes utakapokuwa umeanza kustick kwenye your why, it doesn't mean you won't go through problems. The problems will come. Lakini the difference ni kwamba when the problems come katika nyakati kama hizi ambapo uko kwenye your right way, unagundua kwamba sasa hapa nikikata tamaa nitafanya nini kingine, kwa sababu there is nothing else I can do. You get it? Kwa hiyo ukianza huku ukaendelea kukomana, eventually ukaja ukaland into your right thing to do, you won't give up, you won't get out, kwa sababu ni sasa na samaki ambaye amekuwa huku anapambana kwenye tope kwenye tope, eventually akaingia baharini. Atoke aende wapi? Lazima apambane awe mkubwa, asilie na samaki wengine. You get it? So for me, I strongly believe kwamba the minute you know your why, you can overcome a lot of challenges. And don't stress yourself to know it as early as you can. Do efforts, read books, consult, go through coaching, find mentors, watakusaidia. Lakini endelea kufanya vizuri kile ambacho unachokifanya sasa hivi. Maybe through that itakufanya uweze kudiscover hapo.
Wow. Wow, thank you so much. Nimependa sana. Actually, it is more than what I wished to hear. So that is great. Congratulations. Kiza na Ali, nimeona mikono yenu. I will welcome you to speak very soon. But let me drop a certain quote ambayo is one of my favorite, favorite quotations. I read it from the book. I read it from the book Man's Search for Meaning by Viktor Frankl.
For me,
Yeah. Nadhani ina reflect sana kile ambacho Coach Denis anakisema hapa.
I love that book.
Yeye alikuwa anaelezea story ya vile ambavyo walikuwa kwenye camp ya mateso na wakawa wanakufa sana, lakini wale ambao walikuwa badala ya kuangalia hali yao iliyopo muda ule waliangalia mbele, like they still did not see what was going on pale, lakini they did stick to their why, they survived. Kwa he said this one very powerful line. It actually stick in my heart, not only in my mind. Anasema hivi, when you have a why for doing something, even the how becomes easy. So the why actually leads us to our way through the why and the what and the how and the what. Kwa hiyo even when you face challenges, oh, and then you know why you're doing that, you won't look at the challenges, hautaangalia changamoto, utaangalia sababu ya wewe kuingia kwenye huo mchakato, na badala ya kuangalia changamoto utastick na mchakato, kwa sababu ni mchakato ambao unakupa kuwepo hapo ulipo. Thank you so much, Coach Denis. God bless you. Okay, Brother Ali Siame, karibu sana kaka. I see your hand raised. Karibu Brother Ali.
Asante, asante. Sijajua kama mnanipata vizuri.
Tunakupata zaidi ya vizuri.
Okay, thank you. Nilikuwa na swali kwa Coach Denis.
Yeah.
Amezungumza vitu vingi vizuri na nimependezwa na kuna point ametoa kwamba you can discover your why, haijalishi umri. Unaweza ukadiscover ukiwa na miaka 13 as a teenager au in your 20s au 30s. So how can someone discover their why? Yani kuna experience yoyote lazima apitie ndo agundue kwamba this is my why, au inakuja kwa kufikiria? Kwa sababu kwa nilivyoelewa, the why is more emotional side of and kwenye logic side sasa inakuwa, kwa mfano tukichukulia biashara kwamba mtu anayejua
I think Brother Ali is having some trouble with his network, lakini swali lake limeeleweka vizuri na pia we actually recording the meeting, kwa hiyo nadhani unaweza ukaendelea kujibu and then when it is aired ataweza akaona swali lake aliloliuliza, lakini ameuliza kwamba how can someone discover their why? I think that's a very straightforward question.
Yeah, very, very powerful question. How can you discover your why? Your why is a very strong thing. Kwanza, why do you exist? Inaanzia hapo kwamba wewe, yani why, kwanza who are you? And where are you coming from? And why are you existing? Ukiweza kujua wewe ni nani, unatoka wapi, unakwenda wapi, inakusaidia sana kuweza kugundua sasa, okay, na ulikuja kufanya kitu gani. Kwa hiyo inaweza ikawa nimejibu kwa namna ambayo ni nyepesi sana, lakini eventually tukirudi kwenye practical terms inakuja kwanza kwa kuwa exposed. Lazima uweze kuwa exposed. Kuwa exposed kwenye mazingira, kwa mfano kama hivi tupo kwenye network kama hivi tunajifunza kwa pamoja, we have people from different ideas, we have also kuna vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na watu wengi. Karibu sana na hii inaweza kukusaidia sana when you read a lot of books, inakusaidia sana kuweza kujua, kuweza kujiuliza haya, kupata majibu ya msingi haya: wewe ni nani, unatoka wapi, na kwa nini upo hapa, na unakwenda wapi, na tangu huko ulikotoka mpaka hapo ulipo sasa hivi umefika wapi kule ambako unakwenda. You see? Sasa alikuwa anaenda kwenye upande kwamba maybe why is a little bit of emotional, lakini mimi na mtazamo kidogo wa tofauti. Yes, to some extent, lakini inarudi kabisa kwenye your purpose. Tunarudi kwenye kusudi lako la msingi. Kwa nini Mungu alikuumba na alikuumba kwa ajili ya kitu gani hasa katika huu ulimwengu? Ndio maana nikasema muda mwingine inaweza ukachukua muda mrefu sana. Kwa mfano yule aliye mgunduzi wa KFC aligundua sababu yake akiwa almost kwenye late 50s, early 60s huko, ndio alikuja kugundua kwamba aha, kumbe alitakiwa kuibariki dunia kwa kuunga kuku vizuri ambao mpaka leo tunawala, sijui kizazi cha ngapi. Kwa hiyo itakusaidia pale ambapo kwanza utakuwa exposed vizuri, lakini kitu kingine kikubwa kitakachokusaidia kwa njia rahisi ambayo naweza ningesema ni kupitia mentorship programs, lakini pia coaching programs, kwa sababu coaching program inakuangalia wewe kama individual, as a person, where are you and where do you want to go, and inakusaidia kuweza ku clarify kabisa your reason for existence and your very why. Kwa kupitia official na professional coaching sessions, watu wengi sana wameweza kuweza kuclarify na kuweza kuandika their life mission statement. Inakusaidia sana kuweza kujua kutokea hiyo kona hiyo. Lakini the best way through reading kama hivi, programs kama hivi inakusaidia. Lakini pia muda mwingine kumwomba Mungu, naamini whether ni Muislamu, whether ni Mkristo, it doesn't matter where you belong religiously, lakini as long as you stick to answer those questions, wewe ni nani, unatoka wapi, unakwenda wapi na upo wapi na kwa nini una exist. Alafu kupitia hizi program kama tunavyojifunza leo hapa hivi, take some time, pause, jiulize. I had a lot of time to know. Nimekaa na wazazi wangu wamenifundisha vingi, lakini I never landed into the exactly what I was supposed to do. Muda mwingine, kwa mfano mimi naweza nikitoa my personal testimony, katika kufanya kazi yangu hii hiyo ambayo nilianza nayo ya landscaping, I was doing it very well, lakini it took people from different places, yani tena sio wa nchi hii, the South Africans. I met these beautiful South African people and I was working with them kwenye hiyo area ambayo nimewaambia ya landscaping, and I was doing my very best, lakini aka notice akasema, "Mbona nikikuangalia wewe unafanya vizuri sana hapa, lakini kuna kitu ambacho naona bado hujakijua vizuri kuhusu wewe mwenyewe. Kuna kitu ambacho you can do it very well. Hebu fanya kitu fulani." Nikafanya. Hebu fanya na kitu fulani, nikafanya. Wewe unaonaje? Kwa kweli hiki nafikiri hiki ni kitu ambacho naona ni bora zaidi. Okay, can you do that? Yes. Do you love it? Sure. How does it feel ukikifanya? Kwa sometimes pia kuna watu Mungu atakukutanisha nao. Mimi napenda kuamini sana katika hiyo spiritual perspective pia, whether ni Mkristo au ni Muislamu, kuna wazee walio wa Kiislamu wazuri tu wanaijua dini yao vizuri, wamesimama. Kuna wazee wa Kikristo wazuri tu wanaifahamu dini yao, wanamfahamu Mungu wao vizuri kabisa, watakusaidia kwa sababu mimi naamini kuna watu wanaitwa destiny helpers. Destiny helpers ni wale watu ambao Mungu anawaweka kukusaidia kufika kwenye ile hatima yako kubwa ambayo alikuumba nayo. Na kila mtu Mungu hana upendeleo, amemweka katika community ambayo hao watu wapo. Akikaa na kutulia vizuri, atagundua kabisa exactly mimi napaswa kwenda wapi. Kwa hiyo ukirudi zaidi pia kwenye kumuuliza Mungu imekuwaje na kuwaje, na ukazingatia haya ambayo mengine nimeyasema, plus many other answers ambayo yako out there, naamini unaweza ukagundua kabisa kusudi lako ni lipi, na bado ukaendelea kubaki chini ya mentorship na chini ya guidance. Kitu kikubwa ambacho naona tunapata changamoto vijana kwa sasa hivi ni kwamba tunajua kila kitu. Sasa sometimes katika kuamini kwamba tunajua kila kitu tunaenda kwenye pointi moja hivi tunasema we reach a point where we don't know what we don't know. You get it? So ukifika kwenye point ambayo haujui kile ambacho haujui, you will always believe you know everything and you don't need nobody to help you, to support you, to guide you. Kwa sometimes mtu atakwambia kitu, sisemi kwamba kila kitu atakwambia mtu basi uweze kukichukua. Alishasema Mzee Kikwete, hata jana nafikiri au leo amezungumza kusema tena, za kuambiwa changanya na za kwako. Utaambiwa kitu na mtu, take time, meditate about it, think about it. We mwenyewe unaonaje? Ule mtazamo wako mwenyewe. Sasa sometimes nitaweza kutoa tena pendekezo jingine. Kuna kitu kinaitwa critical thinking. Watu wengi hawajafundishwa kufanya critical thinking, na vile ambavyo tumekuwa raised kwa asilimia kubwa, tumekuwa katika kizazi ambacho tumeambiwa kila kitu, yani hatufundishwi kufikiri wenyewe, tunaambiwa. Yani watu ambao sometimes wapo katika nafasi za kutusaidia, badala ya kutufanya tuweze ku deep into our big potential, wana assume kwamba sisi we are like empty buckets and they need to be filled. Kwao wanatuambia. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kusynthesize kile ambacho tumeambiwa. Lakini mtu mzuri ni yule ambaye atakaye kufundisha kufanya reasoning, kufanya very critical thinking, ukakaa na kufocus na kuangalia exactly. Hiyo itakusaidia sana. Sasa hiyo ni will be another day discussion. We have maybe a book that will put us through critical thinking, and from there we can get there.
Yeah, sure. Sure. I think yeah, safi sana.
Nafikiri kwa hapo naweza nika
Nadhani majibu hayo yamejitosheleza sana. Tunashukuru sana. Brother Kiza, nadhani ulikuwa umenyosha mkono. You're welcome.
Nashukuru sana. Bila shaka nasikika. Okay.
Yeah, unasikika? Unasikika.
Nina swali langu kwa Coach Denis.
Nimekuwa nikiona hii changamoto hasa katika nchi yetu. Kuna biashara nyingi nzuri sana ambazo ukifika tu unaona kabisa, ah, huyu jamaa kwa jinsi mazingira haya aliyoyaweka katika biashara yake, unaona kabisa alikuwepo na vision fulani kwamba aina ya biashara yake iwe kwa namna fulani. Unaweza uka define kwa kiasi fulani why yake mpaka akaweka hiyo biashara, lakini kwa kiasi kikubwa sana hasa katika hii nchi nimeona kuna changamoto ya wale watu ambao wanafanya kazi katika hizo biashara ama taasisi wanakuwa hawaendani na ile vision ambayo mwenye biashara alikuwa ameweka hapo awali. Sasa swali ni kwamba ni nini, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ili mradi uweze kuinspire wale watu ambao unafanya nao biashara ama sipendagi kutumia hili neno la wafanyikazi wako, lakini wafanyakazi wako ili mradi waendane na your vision na your why.
Wow, that's a big question. Nice, asante sana Kiza, that's nice. Yeah, ninakubaliana na wewe, hiyo kitu inatokea sana na muda mwingine mpaka hata unawasikitikia wafanyabiashara. Muda mwingine wanapoteza fedha nyingi, hata kama ni makampuni inatumia gharama nyingi, wanapata hasara kubwa, lakini unakuta tu wale watu walioko pale they don't really buy into what they're doing, na mwisho wa siku wanakuwa average au wanakuwa under production. Kuna mambo mawili ya kufanya hapa ambayo najaribu kuyaona. Cha kwanza, lazima uweze kufahamu wewe kama mtu ambaye ndo mwenye business au kama wewe ndo mwenye kampuni, level yako ya ownership na commitment, elewa kwamba itakuwa tofauti na wale watu ambao watakuja on board. Yaani wale hawa own. Yaani hiyo ndo ukweli wa kwanza inabidi uelewe. Mwenye biashara, uchungu wa mmiliki wa biashara na mfanyakazi kwenye ile biashara ni vitu viwili tofauti. You get it? Kwa hiyo ni sasa na uchungu wa mtoto. Wewe ni mzazi labda una mtoto. Watu watasikitika kama kijana wako ameumia, lakini wewe kuna namna ambavyo utasikitika. Exactly, uchungu wa mwana ujuae mzazi. Yaani kuna namna ambavyo wewe itakugusa kitofauti. Sasa anapokuja kwenye umiliki wa business, the same applies. Yule mmiliki anakuwa anaumia sana. Anakuwa na level kubwa ya ownership, anakuwa na level kubwa ya commitment, muda mwingine anakuwa na a lot of things. Sasa ubaya ni kwamba ndoto yoyote kubwa hauwezi kuifanya peke yako. Na kama kuna chochote kwenye maisha yako unaweza ukakifanya peke yako, basi ni kidogo sana. Kwa hiyo ukishajua hivyo, inakufanya unakuwa humble kwamba unawahitaji watu. Kwa swali la kwanza, have you included the right people to pursue your dream? Katika timu yako umeweka watu sahihi ili kuweza kufika kule, kwa sababu matatizo mengi kwenye makampuni yanaanza na wrong hiring. Yani, how do you hire your people? Mchakato wako wa kuajiri umekaje? Wewe unatumia vigezo gani kukusanya timu yako? Kwa sababu kuna timu za ushindi, kuna makampuni ambayo kwa mfano Ford, kuna kipindi aliulizwa akaambiwa, wewe ni tajiri sana, tufanye nini? Akasema mimi cha kufanya, chukueni mali zangu zote, niacheni timu yangu. Baada ya kipindi fulani kifupi tu nitapata hivi vyote ambavyo nimevipata sasa hivi. Nataka kusema nini? Yeye nguvu yake kubwa amewekeza kwa wale watu wake. Kwanza amewachagua vizuri, lakini ukishakwisha kuwachagua vizuri, tunarudi pale pale kwamba everything rises and falls on leadership. Ukishakuwa na wale watu sahihi, you have to treat them well na kumposition kila mmoja kwenye nafasi yake. Na lazima uweze kuelewa kwenye levels of leadership. Ukiangalia kwenye makampuni mengi ambayo yana struggle katika masuala ya uongozi, ukiangalia viongozi wao wengi na mabosi wao wengi wanaoperate kwenye the lowest level of leadership, pale kwenye position, kwamba kwa sababu yupo kwenye nafasi ya uongozi ndio anawapush watu kufanya vitu. Sasa kwenye hiyo level kuna level tano. Kuna position ambapo hapa ukioperate katika hii level people will follow you because they have to follow you. Yaani ni kwa sababu hawana choice nyingine, wanaamua kukufuata wewe kwa sababu wewe ndio boss, hawana sehemu nyingine ya kupata ugali, watakuja kazini. Na ukitaka kujua sifa ya kampuni ambayo wafanyakazi wake wanafanya kazi katika hii level, ikifika saa 9:30 wote wamesha mabegi yao, yani hata washroom wameshaenda, yani hawataki hata kukojoa, hawataki kukojoa ndani ya muda wao kwenda chooni. Unakuta wameshaiandaa na unakuta ikifika saa 9:45 kidogo hapo ameshaenda kumsalimia, kumwaga jirani yake, kila mmoja tayari. Ikifika saa 10 anainuka. You get it?
Kama shuleni wanafunzi hawapendi masomo, kabla muda wa kengele darasa zima mpo mlangoni, darasa zima mnamwangalia mpiga kengele.
Exactly.
Ikija tu wote mpo barabarani.
You see, thank you so much, Isaac, for relating very well. So hii ukiangalia hii factor kwenye makampuni mengi ipo watu ni kwa sababu they have to. Sasa kuna level ya pili ambayo ni permission. Kwa hiyo hapa kwenye level ya kwanza ya chini, the keyword hapa ni authority, ni right, kwamba kiongozi ana right ya kukutuma, nenda sehemu fulani, fanya kitu fulani, anafanya. You get it? Kwenye level ya pili, the keyword hapa ni permission. Permission, hii level inaitwa permission. Neno la msingi hapa ni relationship, kwamba people follow you as a leader not because they have to, but because they want to. They like you, they want to work with you. Wewe ni mtu ambaye unawajali. Kumbuka kuna msemo unasema people don't care how much you know until they know how much you care for them. Yaani hitaji la kwanza la mwanadamu yoyote ni pale anapojua unamjali. Kwa unakuta mtu mwingine yuko ni ofisini, ndio ni mmiliki wa kampuni, anaendelea kubrag, oh, unajua mimi ndio bosi hapa, mimi ndio unajua ndio namiliki hii kitu hapa. Unajua nilipambana sana kufika hapa. Who cares? Tunachokitaka hapa sasa hivi ni maslahi ya wote, kila mtu aweze kwenda vizuri. You treat well with people, you relate well with them, unawajali, wakikuongelesha unasikiliza, hata kama huwezi kutimiza mahitaji yao yote, lakini angalau unajali. Alafu level ya tatu ni kwenye hii level ya pili watu wako tayari kwenda hata extra time, wana uwezo wa kufanya kwa sababu tayari yuko kwenye mazingira zuri. After all, anajua kabisa hapa yuko katika same safe. Lakini eneo la level ya tatu ni production. Hapo sasa ni matokeo. Neno la msingi hapa ni result. Wewe mwenye hii kampuni, wewe ambaye ni kiongozi wa juu, how competent are you? Wewe unajua kiasi gani? Kwa sababu hamna mtu anayependa kufanya kazi na vilaza, na watu watakutreat kwenye level ya your competence. Kwa kama competence yako ipo juu na you do well na wewe ni genius na umejikeep kufanya vitu katika standard ya hali ya juu na umeweka viwango vyako vizuri, watu wata adjust accordingly. Unajua wewe watu wanakutreat kwenye level ya tolerance yako na uwezo wako. Kwa kama tayari watu wana capacity, wanapata matokeo, wako committed, wana excellence, wanafanya, people will always adjust, believe me or not. Ndio maana ukijaribu kuangalia tuna mifano mingi ya viongozi ambao unajua hawa ni watu wa matokeo. Yaani akikwambia kazi ifanyike, kazi inafanyika na hataki reason nyingine yoyote. Sasa the big thing ni kwamba ukiwa competent na ukawa na uwezo mkubwa inakusaidia. Sasa hapo inakuja namna gani wewe unaendelea kujisharpen, kujifunza kila siku, unaweza kila siku, una uwezo wa kufanya vitu, kwa sababu watu wanataka wakae na watu ambao wanawapa majibu. Ndio maana tukiwa tunasoma shuleni tulikuwa tunapenda kukaa na wale watoto ambao wanashika namba moja. Sometimes unakuta wananuka midomo, sometimes unakuta yani hawako wako, lakini tunakaa nao kwenye discussion. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho tunakitaka, competence. Alafu ngazi ya nne ni people development. Eventually mtu anakukumbuka kwa sababu ya kile ambacho umemfanyia wewe, umemfundisha, umemuequip, umemuempower. Kwa hiyo lazima mtu uweze kujua katika ndoto yote ambayo mtu anaifanyia kazi, what is there for me if I work for you for the whole, for 5 years, for 20 years, what is there for me? What am I getting in return? Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye una focus na watu wako kuwa develop, kuwa empower, kuwapa a lot of things, definitely eventually wanakuwa na uwezo wa kufanya and give their best. Na hata siku imetokea umeondoka kama kiongozi, inakusaidia. Kwa sababu gani? Wana uwezo wa kufanya, wana capacity ya kufanya. Na ukijenga hiyo culture kwenye taasisi, unagundua kwamba umeona kwenye makampuni mengi kuna wale watu ambao wasipoenda kazini vitu havifanyiki, na they feel proud kwamba mimi sijaenda leo. Kwa mfano unaweza nikatoa mfano mrahisi kwenye vikundi vya kwaya au va chochote, mimi mpiga piano sijaja leo, mazoezi hayajafanyika, and this guy is super happy.
Au kwenye timu za mpira, mimi sijaingia uwanjani leo, lazima wafungwe.
Lazima wafungwe. You see, kwa unakuta kwenye team hakuna replacement, hakuna succession planning clear. Kwa hiyo utakuta hapa lazima mambo tu yatakuwa ovyo, umeona? Kwa lakini kama tukizungumza kwenye upande wa makampuni na kwenye taasisi, watu wakawa na hiyo capacity, Watu wakaondoa hizi inferiority complex, hizi insecurities na kila kitu, wakawa huwa na uwezo wa kushare na kuwafundisha watu na kuwaempower watu kila siku. Utakuta hata mzee mmoja asipokuwepo ofisini, huyu mtu mwingine ana uwezo wa kufanya namna kinachokwama. Kwa sababu gani? It's a teamwork. Teamwork will always make a dream work. You get it? Halafu eventually tunaenda kwenye point ya mwisho ya msingi kwamba mwisho wa siku ina relate na kile hapa hapa kwenye significance. Hichi unachokifanya kina umuhimu gani? Kina benefit vipi hawa watu? Naweza nikawa ni kama vile nimeirudia, lakini kwenye upande wa significance ni kwamba kuna ni kitu kimoja kuwa na gari na ni kitu kimoja hilo gari lako kuwanufaisha watu ambao wanakufahamu, rafiki zako. Kuna mtu anaweza akawa na gari likiharibika kila mtu anashangilia. Kwa nini anashangilia? Kwa sababu hawa benefit chochote. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa na gari ni bovu, wewe nenda kalipige jiwe uone, watu wote mtaani watakushambulia. Kwa sababu gani? Wanafahamu hili ndio gari lao la kuwapeleka hospitali usiku akiugua, na huyu jamaa sio mchoyo. You get a point?
Yeah, I like that. I like that.
Kwa sababu hii kampuni yako na taasisi ilivyo, yeyote ambaye anakwenda kufanya kazi pale anajua hapa siwezi kuharibu sehemu inakopata ugali, hapa ndo maisha yangu yalipo na hakuna janja janja. Kwa hiyo ukishaweza kuweka hiyo question ya significance kwa sehemu yake vizuri, utakuta productivity inakwenda juu na inaenda vizuri. I'm not saying it's going to be easy, but it requires commitment and it's worthy working on it. Nafikiri nimelijibu kwa undani sana.
Thank you so much. I think those are million dollar insights. Mungu akubariki sana. Kuna I came across this session kuhusu kitu ambacho kama ulichokisema. Kuna jamaa mmoja akisema kwamba inabidi viongozi waelewe ukweli kwamba unapomshirikisha mtu kwenye kudrive kusudi lako wewe, hata kama hilo kusudi linahusisha well-being labda ya kibiashara au kama ni kazi labda umeajiri watu, hakikisha ule upande wa wao kufaidika upo very clear na unawapush wao kusaidia wewe kuendesha lile wazo lako. Kama ukifocus na kukuza wazo lako liende mbele, ufanikiwe, sijui kampuni ikue, uwe na product nzuri au service nzuri, alafu umepoteza focus kwenye namna gani wale watu wanafaidika kwenye mchakato wa kuleta huo uzuri, obviously somewhere somehow hautotoboa. So instead of focusing on good products or services, shift your focus. Focus on good satisfaction for those people you are engaging in the why, if it is a public why.
Na unajua Isaac, hili swali limekuwa muda mrefu sana tu.
So, yeah.
Najua hata rafiki zangu Waislamu wanamfahamu Yesu vizuri. Wale wanafunzi wa Yesu walimwambia tumeacha vote, tutapata nini? Yaani walimuuliza swali la msingi sana.
I like that.
Unajua Yesu aliuliza tutapata nini?
Yani, perfect.
Na kama Yesu angejichanganya akasema bwana, acheni hayo mambo, sisi tufocus na Injili, wangeondoka wote.
Yeah, perfect.
Lakini
Mtalisi ufalme wa mbinguni, no. Like no.
aliwaambia mtapata mara 100 hapa na mtapata mara 100 mbinguni. Aha, ndio watu wakasema aha, kumbe tutapata vote hivi, basi tutafanya kazi na wewe.
Wow, I love that. Love that.
Na wakakaa na yeye mpaka mwisho. Japo haikusaidia, walikuja kumsaliti mwishoni, hiyo ni story ya siku nyingine, lakini of course walikuja kurudi na kufanya kazi. Na unajua utaenda pia mbali ukirudi kwenye mfano wa Daudi na Goliati.
Yeah.
Daudi hakukurupuka kwenda kumuua Goliati. Daudi aliuliza, huyu mtu atakayemuua atafanyiwa nini?
Atapata yeye, atapata nini?
Daudi aliuliza very clear, akapata a very strong why, akajua benefits atakazozipata.
Hey, hey, what incentive?
Sasa Daudi akaambiwa, ukisoma vizuri pale alivyoambiwa, alijibiwa kwamba atakayemuua huyu mtu, cha kwanza atamuua mtoto wa mfalme.
Yeah.
Akasema wow, hii ni nzuri, akatiki. Cha pili, atasamehewa kodi yeye na nyumba yake yote, yaani baba yake na mama yake na familia yake yote hawatalipa kodi kwenye lile taifa kwa miaka yote. Kwa hiyo akagundua kumbe nikimuua huyu mshenzi ni familia yangu nitaikomboa, chochote hakitakatwa kodi, watakuwa na uhuru wa kuishi miaka yote bila kulipa kodi ya chochote, plus many other reasons. Kwa hiyo alivyoenda alifanikiwa, lakini anarudi kwenye lile lile swali, nitapata nini? Kwa hiyo wafanyakazi wako wakijua watakachokipata, you have their hearts, kwa sababu nasema katika dunia sasa hivi we don't pull people from their hands, we pull them from their hearts.
Yeah.
They will never resist.
Wow. Don't pull people from their hands. Pull people from their hearts and they'll never resist.
Yeah, absolutely. They will never resist.
You should put that on a t-shirt. It's very strong. Safi sana. I love that. Actually, Nimependa sana. I love that part the most kwa sababu kwa watu ambao wana malengo kama alivyosema Kiza, ingawa sio vizuri kuta kuwa na wafanyakazi wako, lakini kama una wafanyakazi wako fulani, hata kama ni house girl au house boy, learn to apply that. Hakikisha you pull them from their hearts. Ukimpull from their hands, atafanya tu, lakini atakuwa mtoto anamnyesha maziwa anaingiza chuchu zima kwenye mdomo wake, and it won't be good by your side. Thank you so much, Coach Denis.
You want.
Bahati mbaya sana, as the conversation gets nice, at least to me, time is rushing. Kwa we'll actually jump into the last last questions. Sasa I want this to be a bit personal kwenye context ya club yetu. Let me just read it the way I wrote it here. So how can our club discover and commit to a shared why that fuels collective growth? Yeah.
Read it again.
If you are to tell us something as a book club, something that will actually help us, kitu ambacho kitatusaidia kufikia malengo ya pamoja, unadhani nini, namna gani, like what how can we discover and commit to the purpose? Actually, okay, let me open the purpose here, which is just open. Sisi tuna lengo letu la kuwepo hapa ni growing our tendencies of reading through books and programs like these discussions. But what do you think can in the leadership context and also in the organizational context, what do you think we should do so that we can reach to this collective goal together and accelerate it to a speed? Yes, we are going towards it, but what do you think can help us catch up to that purpose for us being here even faster and better?
Wow, that's a very, very nice question again. Kikubwa, a couple of few things I may highlight na pengine you already know them and maybe you've encountered them before. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba all the time the vision is so clear. The vision should always be clear, or the common vision that you share should always be clear, and it should always be here. Should always be here. Unajua hiyo ndo kubwa. Why do I say that? Kwa sababu hapo kuna mahali mmetoka, kuna mahali ambako sasa hivi mpo na kuna mahali mnapokwenda. Sasa you don't have to lose the connection from where you're coming from and where you're going. Every time you lose that connection, you're already out of track. Kwa hiyo lazima muweze kujua sisi tunatoka hapa na hiyo vision iendelee kubaki so clear. Lakini kingine kikubwa ambacho can always be there ni teamwork. Kwamba we are always a team and we are all working here, na kila mmoja aweze kuidentify hapa kwenye hii big vision yeye ana sehemu gani na ana contribute hiyo sehemu kwa kiasi gani. Lakini kitu kikubwa kikubwa ambacho kitawasaidia kabisa ni kujua kwamba this is not a quick fix project. Sio project ambayo mtapata matokeo kesho au utaanza kuona everything is tomorrow. It's not a quick fix. It's a very project ambayo it's real and true, na kila mmoja akiwa na ile patience na ile perseverance, lakini pia ile delayed gratification. It's one step at a time, but ile consistency itaendelea kukufanya sasa kila mmoja aka trust the process. Nothing grows overnight. There's some things that grows overnight, but they don't go many days after that. But if you want to go for a long time, you have to trust in the process na kujua kwamba exactly the more I do it, no matter how long. Wakati naanza kusoma vitabu, nilikuwa mwanzoni nilikuwa nasoma, nataka kusoma chapter hata 6, 7, 8, 9, 10, lakini I was beating myself up a lot of times. Lakini mpaka nikaja nikagundua kwamba nikaambiwa the key is not to read as many chapters as possible, even one sentence. And there is no bad reading. The only bad reading is the one that never happened. Yani ile bad reading and unwanted ni the one that never happened at all. Kwa hiyo yani hata ukichukua kitabu ukafungua tu pale, hichi kitabu kimesema "Start with Why", ukafunga, hii kuna kitu kimeingia kwenye your brain, hata kama pasipo your conscious mind to take it, but your subconscious has received it. Kwa hiyo when you deal with that and believing, hiyo ndio ya msingi, inakuwa nzuri. And then the most important ni kuanza kupractice hichi ambacho tunakisoma as a club, as team members. Kila mmoja I put it in practice, kwa sababu in the long run you have to be able to practice what you're learning from the books. When you learn it, confidence doesn't come from being aware. Confidence comes from taking actions. Confidence comes when you've learned something and you have worked on it and you have stumbled one time, the second time, the third time, you're good. So I encourage everybody to just keep working on it, and that can bring quite a lot. Now, big one, the last one I will speak about it, ownership. We own it. Let's own it. The minute you own it, you've got it. There's no way you can fail. But the biggest one, since the more I'm mentioning, I'm going on and on. Being teachable. Sometimes we got to respect one another and be willing to learn from one another. When we learn from one another, what do we do? We respect one another, but also we hata kama concept unaifahamu au ulishaisoma kwenye kitabu fulani, kuna ugonjwa fulani watu wengi wanao kwamba "Ah, I've read that book or I've heard that before, nilishakusikia." It's not about whether you've heard it, what have you done? But also there is no harm getting it for the second time, kwa sababu repetition has been proven as the best way to learn. So when you've heard it before, glad you're hearing it for the third time or for the 20th time. Kwa hiyo ukiwa teachable, you will always open. This time around, mtu akizungumza utakuwa na uwezo wa kumsikiliza vizuri na kuweza ku allow that thing to sink deep down in your mind, na mwisho wa siku itakusaidia sana. Lakini the list goes on and on, but the most important one, we love one another. Let's keep loving one another, believing kwamba once we know all together, it's great and it's a teamwork. Inatusaidia sana. But I'll close with sticking to the big vision and not losing the focus from where we're coming from to where we are going. I think I'll pause there, but there are many other answers still.
Wow, that was enough for us to begin with, at least. As we keep for another day, tubakize hii siku nyingine tu, tukishamaliza kutekeleza tuje sasa mbona tumefanya tumefikia hapa, tuongezea mengine. Thank you so much. One of the other things that we usually do, we have accountability partners, so we actually love each other. So we have destiny helpers for each other here. As we kwenye why yako lazima una destiny helpers. Book club members, your accountability partner is your destiny helper. So make sure you actually engage with them because they'll help you push you so you actually accelerate on that specific purpose that keeps us together.
Na labda kuongezea hapo kwenye kusoma kitabu, namna nyingine ya kuendelea ku encourage you guys ni kwamba sometimes I read my Bible. Eh? When I read my Bible, kuna sehemu inasema a righteous man will fall seven times and he will get up at the eighth. Kwa hiyo hata wewe kuna siku utastumble, utasahau kusoma chapter siku ya kwanza, siku ya pili, pale pale ulipokumbukia, yani usijiulize kwamba ah, sitasoma siku nne tano. Hapo hapo ulipokumbukia, inukia hapo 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 hapo. Usikatishwe tamaa pale ambapo utapokuwa umejisahau kusoma, unahisi wamekuacha. No, as long as you're breathing, you can do it.
Every procrastinator would love to hear that. So at least you have said something. Preach, preacher. I like that. Umetutia moyo baadhi yetu. That is nice. Nimeona mtu akiwa amenyosha mkono. I hope that is not somebody who was is it who? Nikiza, you raised your hand. Huh? Well, if not, I just have to say that our time has lashed. Tulipanga kumaliza hii saa 3:30, lakini I want to give a very last chance to somebody else who have, like, say if somebody else will want to say something, you're welcome. Lakini nataka pia nitoe uwanja wa wazi sana kwa Coach Denis kusema chochote ambacho hatujakiuliza ambacho angependa akiseme. Na kabla ya hicho pia, we would love for you to tell us what is your best advice for someone who needs to succeed really in their life individually? Like if you're having one and only one chance to say something to somebody, what would you say? Like what did you tell them?
Wow, that's another big question. One thing and then you succeed. Wow, that's the biggest question. I'll put it.
You can even take it from your own like personal life. What do you think is your value? Kwamba kitu fulani umekishikilia, unadhani katika height ambayo umefikia kimaisha, sehemu yoyote ulipo, hicho kitu kimekusaidia na unadhani kwamba unaamini kwamba kuna mtu mwingine akikisikia au kukizingatia kitamsukuma afike sehemu ya juu sana.
Wow, thank you so much. Na ni swali kubwa sana kulijibu kwa statement moja, lakini umenirahisishia ulivyoniambia ni draw kwenye my personal experience. There is always a way. There is always a way. I can say that there is always a way. What am I trying to say? Personally, never take a no for an answer. Kuna milango mingi sana ambayo nimeisukuma ambayo imeandikwa imefungwa, lakini kumbe ilikuwa imeegeshwa. Kwenye your journey to succeed, to achieve your dream, ukijumlisha na factors zingine zote, kuna maeneo mengi sana itakubidi uende against the current. Sio kila mtu anakuamini na anaamini kwenye ndoto yako na kwenye malengo yako, lakini nimekuja kugundua kwamba mpiganaji wa mwisho ni wewe. Wewe ukiamini haiwezekani, haiwezekani. Lakini hata kama sisi sote hatutaamini, tunaona kwamba haiwezekani, lakini wewe ukasema inawezekana, itawezekana. Hata isipowezekana katika dunia yetu, itawezekana katika dunia yako, kwa sababu kila mmoja ni unique na tuna fingerprints za tofauti, na the same applies. Kama tuna fingerprints za tofauti, hata our thinking can be very unique. Na sometimes I can pull a thought kwenye engo ambayo haipo kwenye kichwa cha mtu mwingine. Kwa sometimes watu wengi wameacha genuine dreams ambazo zingepelekea hii dunia ikawa a better place to live, kwa sababu tu labda haijawahi kuonekana na mtu mwingine, au wale ambao anawaamini ni ma-expert wamesema no. Lakini if you strongly believe on your instinct and on whatever you can do, hata kama kiko against namna gani, au hata kama umekijaribu kikagoma namna gani, never take a no. Kumbuka mgunduzi wa balbu alijaribu karibu mara 1000 plus. Lakini mwisho wa siku tunatumia balbu mpaka leo na imebadilisha dunia nzima kabisa. Kwa hiyo my one bite, never take a no for an answer. Ukihisi kuna dalili ya ushindi, komaa. I think that out of many things I can pose in there. Ukihisi kuna dalili ya ushindi, komaa nacho. Hata kama watakuona kichaa. Elon Musk kila mtu siku hizi anamuona ni kichaa. Bado anaendelea kujaribisha rocket, anaenda Mars. Watu wengi wanaona Elon Musk amechanganyikiwa. Lakini kuna siku yule mwamba ataenda Mars. Alafu kumbe kule ndo kuna gold. Atatuletea gold hapa. Kwa hiyo the best thing ni kwamba stick to what you think it works.
Wow. Oh, I like that. Thank you so much. God bless you. I love that. Well, niliona mtu akiwa amenyoosha mkono, bahati mbaya tena nime lose track naye. Lakini I want to give a shout out to Brother Jason for actually being a note taker. Yeye atumie AI, yupo serious na anachokifanya. He's very serious, he's with why. Mungu azidi kukuinua. Naomba upako wangu mimi kama mchungaji wa hili kanisa na upako wa mchungaji Coach Denis ukufuate kila unapoenda. And everybody else who is actually taking notes in the background, God bless you. One of my teachers nilipokuwa shule alikuwa ananiambia kuandika ukiwa kwenye mazungumzo, hata kama ni kikao upo na bosi wako huko ukiajiriwa, it's a sign of seriousness. Hata kama umeshika kalamu na ufanye chochote cha maana, lakini it emits some signal that you are actually on the context. Well, that is good. And everybody is, I pay respect hata kwa watu ambao wana note kwenye hizi chat yetu hapa.
Kabisa. Kuandika inampa mtu boost. Hata kama unaona ni kikao cha kijinga, wewe chukua tu notebook yako. Yaani hata kama ni tofauti, inaonekana you are smart.
Notebook. Yeah, unaonekana you are smart. So that is good. God bless you. Kuna zawadi nimezitangaza kwa ajili ya Isaya Adriano was the first chip in the meeting, na Alice Yame has been sasa mambo mengine siyaongea hapa mbele ya mgeni, nadhani akishaondoka nitagawa zawadi za kutosha. I'm very full of gifts. I have free books and free pay bills for the next meeting. So congratulations to everybody who will be getting them. Otherwise, ndio tu ya hapo niseme asante sana Coach Denis kwa kujiunga na sisi. It has been a great discussion. To me it is a great experience, great conversation. Na tunaamini kwamba hata wakati ujao pia tukitamani kuungana tena na wewe tutakuwa na utayari huo, na tunakuomba uendelee kuwa rafiki mzuri pia wa hii club. We know that you're one of the people who are actually in the front line of personal development and instilling knowledge into young people, most importantly, and making sure that this nation has people who are elites, People who are actually in the marketplace breaking stuff. Mungu akubariki sana.
Thank you so much.
Yeah. So let me presume there's nobody else who is something to say. Unless kama kuna mtu ana kitu cha kusema, mimi nitampa Coach Denis atuage na aondoke. Yeah. So Coach Denis, welcome and say goodbye.
Well, thank you so much, guys, for this precious opportunity to be here. Out of many options, mlikuwa na watu wengi tu ambao I strongly believe they have a very constructive contribution to your club, and you reached out and I was so happy to be here. Na muda wowote ule ambao definitely ratiba zitaruhusu na nafasi zitaruhusu, I'm always open and I always like people ambao we are like-minded, kwa sababu we are all the same. We all love books. We all book lovers. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo opportunity na Mungu awabariki sana na looking forward to catch up with you kwenye maeneo mengine, kwenye platforms zingine. I'm so happy. Thank you so much for the leadership of this club. It's a nice club and you may enjoy. Beautiful experience, powerful questions. Na Mungu awabariki sana. I mean, I love you guys.
Amina, thank you so much, Coach Denis. So you be very free. Mungu akubariki, tutazidi kukuombea, azidi kukuinua kwenye masuala yako. Wakati tumeshare poster kwenye mitandao, I was getting comments from people and I said kumbe I even don't know you as how I thought I do. Unajua mtu mdogo, mwili ni mdogo kweli, lakini mambo yako ni makubwa, unatisha kama nini. He told me one person told me that you are doing a very great work to build young people and teenagers in some organization and even leaders in very different organizations, making sure that teams are growing. Kwa hiyo that's a good thing, hata kama you're actually doing underground ama ni not, you don't shout that much on that, lakini tunaamini kwamba you are making change and we value change makers since we are also on the way for being great big change makers for this nation. So you are a great, great inspiration and may the Lord keep raising you higher every day.
Amen. Thank you so much, guys. Let me leave you for now and have a good weekend.
Yeah. Thank you so much. Thank you. God bless you.
All right.
All right. Okay, I wanted to say something wakati Coach Denis bado yupo nika delay. And I'm happy for Ali Siami angawa simuoni tena. I wanted to make sure that I give him his compliments here, not inbox. I just want to give him a certain token of congratulations. Kwa Ali Siami, I'll award him a book. Mimi nitamlipia kitabu cha mwezi. Ali Siami, nimekuona kaka. Hongera sana. Nimependa ushiriki wako.
Asante sana.
Naona kabisa unapata nyayo za Hanifa. Hanifa amefloat. Kwa hiyo I'll award you, me as a leader, I will award you a book for the next read. Lakini pia Isaya was the first to chip in. Sijui sana kama bado yupo kwenye meeting, lakini he was the first to chip in the meeting. So also I'll pay his next bill if he will show up on the physical meeting next month. And also Jason, napata shida sana kusema chochote kuhusu wewe. Lakini tumefurahi kukuona, Jason. God bless you. I love your discipline. Also Jason, if he shows up in the next physical meeting, I'll pay his bill and he will eat or drink anything. Lakini pia I want to encourage each one of us to keep reading the book. Tuna muda bado wa kuendelea kufuatilia kitabu kwa ajili ya mwezi ulio, kwa kipindi kilichobaki cha mwezi huu. I tried and posed the challenge. Tulipata hiyo wazo on the last meeting la kuwa tuna share tunachokisoma. Tunajua kuna wengi ambao you just love to read and stay in your office or house and read, lakini we value when you share something with everybody, sababu when you share it encourages others to even keep reading, kwamba hivi kumbe kuna kusoma, kumbe sijasoma, unajua at least it is something. Lakini zaidi sana wewe mwenyewe it has an effect on you, kwa sababu when you share it builds that tendency kwamba this is something that I usually do as a human mind. Lakini pia when you share you also you fulfill that aim of us being together, kwa sababu we are here not only to read but to read and to share. So I encourage you to keep sharing and to keep reading. So we are listing our books, our book recommendations for July, August and mpaka December. Kama bado hujaandika kitabu unachokipendekeza, please nenda kwenye group la book club, Andika kitabu ambacho unatamani tukisome, kwa sababu labda umeona sehemu kimekuwa recommended na unadhani kinafaa kukisoma pamoja, alafu tutakimerge pamoja kwenye vitabu ambavyo utavisoma, vile sita ambavyo utavisoma mwezi ujao. Unayo hiyo haki na huo wajibu wa kufanya hivyo. Ila habari njema sana ni kwamba we are going to have a party the following month. Should I call it a party or an occasion, a moment together outside? Kwa hiyo I encourage each one of you who is actually hearing this right now as a book club member, make sure you don't miss. It will be a good moment together, kufahamiana, lakini pia to share some energy and moments together. And also I'll drop the details for the place. Kuna uwezekano tukaenda hapa hapa Dar es Salaam, lakini somewhere on an island. And we are working on every logistic to make that happen. Kwa hiyo please, when every detail is down and you're supposed to maybe register or just commit yourself to that, please do that. Lakini the last thing, not the least, I'm just reminding that we are going to have a free dinner with Mzee Luvanda, expectedly also next month. Lakini challenge yetu inaisha mwezi ujao tarehe kama ya leo, tarehe 18, kwa sababu like everybody, kila mtu ambaye ameshiriki tutahesabu walau siku 30 toka aanze kufanya. Kwa hiyo if you are reading a book and you are sharing, we just want to throw some piece, some kind of inspiration and motivation. It's entirely, it's not a, this is not to sio kwa ajili ya what's a good English word? Sio kwa ajili ya kufanya kwa manipulate watu. No, no, no. It's entirely for the sake of kind of motivate, giving you something to go on, to go for. Yani unajua posing a challenge has something to do with people's performance. So please, if you're taking part, keep taking part. If you're waking up in the morning and reading, like some of us here, let's keep chasing that. And I'm counting everybody. I'm actually following up. I hope I will see you at, I don't know if it's Serena or it's Kilimanjaro. Oh my God, I can't even imagine. Maybe we'll go outside of this country. Who knows? So keep following up on the challenge. Yeah, that was enough for today. I'm really happy for the meeting, and I hope everybody else who has attended is happy for the discussion. I encourage you guys next time when we throw out a chance for you to speak something, please volunteer and say something. It really matters because it's an essence for our discussion. We are a club and we are here to share. We're not only here to like hear from a certain guru like Ali or Isaac or somebody who is on the screen speaking. God bless you. Unless somebody has something to want to say goodbye, I will actually turn off the meeting and see you on the next physical meeting. If nobody, then you are free to leave while I acknowledge Dada Elizabeth. Dada Elizabeth Joseph, karibu sana. Nadhani she's a new lady. Yeye sio subscriber, she's not a member, lakini I actually gave her a chance sababu amekuwa akiuliza. Nadhani ni yeye aliyeniuliza kwamba kulikuwa na program zamani ya kusoma vitabu kwenye group la Hub of Wisdom zamani, like last year, tulitenganisha kimakusudi ili tupate committed people. Kwa hiyo nikasema ni vizuri pia kumpa chance ya kuwa anafuatilia discussion, aone like what we do, and then she can take part. Sijui kama yupo mkoani, I think she's in Morogoro or something. So Dada Elizabeth, congratulations. We love the fact that you're here and we encourage you to keep reading. You know, the thing is, kama mmesikia hapa amesema Coach Denis, when you actually focus on your personal development kwenye hiyo eneo ambayo upo kama ni profession yako, kuna uwezekano mkubwa mno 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 kwamba ukastawi zaidi. Ndio unamuingiza Mungu kwenye maombi, lakini kama una kitu unaweza ukakihandle kama kujihandle wewe mwenyewe, hebu jihandle kwa kuzingatia mambo kama haya tunayofanya. They are, anasemaga Mzee Luvanda, they are seemingly little things like engaging in meaningful discussions like this, but honestly this has a lot to do with your personality and who you are becoming in the long run, little by little. So Dada Eliza and everybody who is actually hanging here in the meeting, please take note to that. Just hang, anasema if you hang on the barber shop long enough, soon you get your hair done. Kwa hiyo just keep hanging on. I'm happy to see you, Albert Kashanga. Happy to see you, Daniel Masubo. Happy to see you, Elizabeth, Esther Rimoi, my lovely sister, Eva, Faith Betty Mkenda, genius kabisa. Eva with this Honest Rasto, Jason, genius, Kiza Africa, Roman Batazari, Dr. Scholastica Mosha, happy to see you, madam. Really happy to see you here. Na Dada Aika, one of the people who are actually Really running on the run, on the marathon, reading and sharing. God bless you. So allow me to turn off this meeting. It has been a good moment with you guys. God bless you.